And also in influencers, kuna good influencers. Yeah. There is no way we hakuna vile nitapea brand yangu Bahanye.
Kuna bad influencers.
Call me Kibe, but sipei Bahanye brand yangu. Kwanza yenye imeniua zaidi, yenye imenikill zaidi ni ile anavaa hadi thong. And he's like, yo, uko na watoi? Come on.
You didn't see that video.
Amemwagia kwa miguu alafu ikaingia kwa glass.
Akaingia kwa glass then akaikunywa.
So walikuwa wana advertise the toes ama walikuwa wana advertise the wine?
The wine. I think the more wana get into your stuff, the influencing, the more wanaenda wakikua, tunaweza semaje, humiliation ritual. Kwa sababu si Bahati peke yake ana dress, ana cross dress. Hata ile tu ya content, yani unapata mtu tu amevaa kidemu.
Pod goes the culture.
Pod goes the culture.
Pod goes the culture.
Goes the culture.
Pod goes the culture. Pod goes the culture.
Pod goes the culture. Pod goes the culture.
Pod goes the culture.
Pod.
Pod goes the
Pod.
Pod goes the culture.
culture.
What up, guys? This is Big Sharif.
Salam, this is Bobo.
And here goes Pod Goes the Culture.
Pod goes the culture.
Back again, back again. Hey, episode 11 of many. Last time tukishoot episode 10 nilikuwa nasema kitu alafu mkanikata. But ni sawa. Nataka kubig up mtu mmoja. Eh? Nataka kubig up mtu mmoja mwenye amehakikisha ameshare poster zetu kila platform. Kila platform nikifika nakutana, sijui hata ni nani anauza nguo, anaitwa Hijabist, sijui Hijabist Helwa Hijabist ama ni nani. Kila place. Ukienda TikTok ameshare, ukienda YouTube, ukienda wapi. Big up mazee. Thank you. Thank you so much. Ni kwa sababu yenu tuko hapa. Yasin alicomment, ulimwona? Yasin alisema say salam to DJ Director. Yasin said hi. Yeah, DJ Blazing ndani ya nyumba. Yeah, and on Saturday tutakuwa na anaitwa nani? DJ Free Guy. What are we talking about today?
I know DJ Free Guy.
You know DJ Free Guy? Yeah. DJ Free Guy will be our guest on Saturday. So show yenye tuta upload possibly on Sunday, tutakuwa na DJ Free Guy.
Okay.
What are we talking about today?
Anakuanga wa Nigeria ama anakuanga Mnigeria ama Mghana?
You ask the DJ Blazing.
So tuta explore.
Free Guy is Ghanaian or Nigerian? Ghana, I think Niger. We are going to travel. We are going to travel to Ghana next week.
Next week you're going to
Yeah, we are going to explore the Ghanaian culture.
Ghanaian.
But they said the rice from Ghana is not much as the Nigerian.
Ghanaian, yeah.
What is the rice?
Jollof.
The jollof rice. They said Ghanaians put a lot of pepper.
So the Niger make better one.
Yeah, that's what they say. I don't know. I've not, you know, I don't do spices. One time nikiwa Qatar, my boss alikuwa Muhindi from Kerala. So for them chili ni kawaida, it's normal. So when they see you are not taking chili, wanakwambia stop being a lady. And nikamwambia where I come from, ladies use a lot of chili than men. Yeah. Kikwetu sisi wanawake ndo wanakula pilipili nyingi kuliko wanaume. Yeah. Okay, today we are talking about influences and culture. Influences and culture.
Influencing and culture.
Yeah, and how social media is affecting our culture.
Is it social media ama digital? Inaitwaje?
The digital platforms.
Yeah.
But see, there are social medias also. Ama?
There was a time we did a show on social media.
Yeah, episode 5. Yeah, episode 5 tulifanya We tackled social media, but hata hatukumaliza, we didn't go deep kwa sababu the way tumestructure show inaenda for one hour, so we did not cover a lot of things.
Hatunge exhaust zote.
Yeah.
So what is influencing?
Influencing ni, how can I put it? Niseme ni the brand ambassadors ama these guys who have a huge mass following online, on TikTok or on YouTube, si ndo my influencers ama?
Na socialite?
No, come on.
I'm just asking.
Socialites ni kina Vera.
Vera Sidika ni influencer pia.
Oh, na kina nani? Oh, so you can be a socialite and an influencer at the same time.
Yeah.
Na anaitwaga nani? Huddah Monroe. Let me tell you something. I was watching a video ya Huddah na Prezzo. I don't know which year was that, but I'm going to put that video up. Yo, naweza kuonyesha hiyo video? Ay, ay, ay. Back then alikuwa, nadhani alikuwa vixen kwa hiyo video. Yo.
Alikuwanga video vixen kitambo by
Circuit on DJ Fred's.
Yeah.
I don't know.
DJ Fred Street Mix.
Oh, on
DJ Fred Street Mix.
Ama you are watching, kitu kaa hiyo.
Wewe watch.
we are watching DJ Fred's Street Mix.
Where is track?
Niaje Misaki utapo na Huda, unacheki DJ Fred Street Mix, you know Dr. Fix.
the way.
Watu toka mbali. Kama that was Huddah, hata mi sina mbio. God akona yangu ameniekea.
Saizi ni influencer, ako na label yake ya Rich Beauty, anauza perfume, ma lipstick nini.
Good for her. I remember Huddah alikuwaga kidate nani? Hushpuppi. Walikuwa wana date ama walikuwa wanafanya kazi pamoja, I don't know. Do you know Hushpuppi?
Yeah.
Unajua Hushpuppi? Then I have to fear you. Nani mwingine anajua Hushpuppi?
Nani ajui Hushpuppi?
Mtu yote ana kuna watu hawajui Hushpuppi. Mtu anajua Hushpuppi na haji keep na nini, ha keep on na current affairs na anamjua, I have to fear them. Mimi kuna nationality mbili mi huogopa na si kwa ubaya. Okay, kila nationality iko na crime. We have Kenyans who are in jail. We have Tanzanians who are in jail. We have criminals from Somalia. We have criminals from all over the world, right? But kuna hizi nationality mbili mi ukinitajia akili yangu kwanza inagongaga scam. Not in a bad way, ni hivyo ndo iko. Ukinitajia tu India, wow.
Indians.
Those guys are fire.
Mi hata nilikuwa nimengoja useme Nigeria.
Nigeria, they can't, they wana eager from Africa.
Nigeria. Nigeria ndo number one.
From Africa.
Worldwide, worldwide.
No, worldwide achana na Wahindi.
Umeshaipata hao machali Roysambu wako wanaishi machali kama 15 lakini tu laptop. Kila mtu ako na laptop.
We achana na Wahindi. We ujai. You've no, ah. Haijai kupata.
Eh?
Actually, there is a link nitaeka tu kwa description, there is a link nitakuonyesha hiyo video ya Indians.
That is new.
Wametengeza like a cyber cafe. Kuna mtu kaa 50 hapo ndani working, eh? Kuna ma software engineer, kuna mahacker. They're in that room, wako ready kuscam. They do it for a living.
Okay.
We achana na Indians.
That is new.
So I think influencers are the new culture architect. Kwa sababu people will tend to dress like Huddah because I may advertise a certain brand.
Ya nguo.
People will tend to spray some certain perfume kwa sababu Flaqo amefanya. As in influencers, they are putting our culture on TikTok more than in reality. Unajua zamani when somebody wanted to advertise something, tunge deal na celebrities.
Are they?
But now mtu anaangalia maybe a quote ya celebrity na influencer, afadhali nirushe huko kwa influencer. Faster quick tumalize hii story. Ama
Kwa hivyo ma-influencer wengi si maceleb.
yeah, influence, not all celebrities are influencers for what they have done. And also in influencers, kuna good influencers. Yeah.
Kuna bad influencers.
There is no way. Ah, we hakuna vile nitapea brand yangu Bahanye. Call me Kibe, but sipei Bahanye brand yangu. Kwanza yenye imeniua zaidi, yenye imenikill zaidi ni ile anavaa hadi thong and he's like, yo, uko na watoi nani? Kuna ule mwingine anaitwaga nani, Heaven. Heaven si ni mkubwa?
Hadi unajua watoto wake.
Ai mazee jo.
Walisema mpendi content yao lakini mnawafollow. Unajua amemwagia nani ya wine. Sasa unajua hiyo ni kuadvertise brand ya wine maybe.
Really?
Amemwagia hivi afu wanakunywa. Hiyo ni advertise.
Alimwagia wapi?
Kwa miguu.
Come on.
You didn't see that video.
Amemwagia kwa miguu alafu ikaingia kwa glass.
Akaingia kwa glass then akaikunywa.
So walikuwa wana advertise the toes ama walikuwa wana advertise the wine?
The wine. The wine and the pedicure. Inaitwa jio ya miguu. Hiyo ya vidole.
I don't think I'm doing that.
Macuta. No, I'm just trying to defend Kabahani.
No, I'm not okay. I think influencers wamefail kubalance what is supposed to the modern digital world, eh? Na the cultural world wamefail kuibalance.
I think the more wana get into your stuff ya influencing, the more wanaenda wakikua, tunaweza semaje, humiliation ritual. Kwa sababu si Bahati peke yake ana dress, ana cross dress. Hata ile tu ya content, yani unapata mtu tu amevaa kidem.
Yeah.
Wanafanya mpaka content ya wamadhe huko zile za.
Bora bora iende.
Yeah.
Wa. But I'm not giving him my brand if I had any. Mungu anipatie.
Influencing and culture. There's this girl anaitwa, I was showing you the other day. Anaendaga countries aki explore different
Lifestyle of
customs, lifestyles. I think anaitwa Gau, I don't know. Like sa okay, mtu kama huyo tunaweza mu weka sana kwa hii topic kwa sababu our podcast is mainly about culture.
Yeah, and she's also talking about cultures, other countries.
So she's also talking about culture, yeah.
Yeah.
Alienda kwingine walikuwa wana, is it Australia ama ni wapi huko? Wanakula liver mbichi.
Liver mbichi.
Yeah.
Ugh.
Hadi kuna ingine walienda.
Unaona mimi liver if it's not nini prepared, well prepared, inanitestiaga damu wa alafu mtu anaikula mbichi.
Alienda. Watu wanakula.
Hey, hapana.
Like ni culture. So like huyo dem ndo anaweza kuwa a perfect example kwa sababu anazunguka the whole world akiangalia zile cultures za wasee, akizidocument.
But she's still getting the bag na anafanya clean content.
Yeah. Yeah, she's getting the bag.
Kwa sababu kuna good influencers pia, kuna mainfluencers tu wenye ni mainfluencer but they are doing clean content. Si lazima wavae thong by the end uende.
But they are ana dressing vizuri.
And when it come to clout chasing, guys just want to clout chase bila hata kufikiria. See, you can do clean content and people can still consume it without even kufanya vitu kaa hizo.
Showbiz, wanasema ni showbiz. You have to be relevant. So lazima akuje na clout.
So when you are in showbiz, it's okay to kumwagiwa tei kwa kumwagiwa wine kwa vidole ukunywe because it's showbiz and you can just plot a skit na uka advertise to your wine vizuri bila all that. Okay, I'm not hating on the brand, I'm not hating on the advertising bit of it. I'm hating on the act. Like, maze, you could do anything else na ikasell.
Yeah.
Ilikuwa lazima ikuwe hivyo? As in, what else can you not do?
We haukuwa na hiyo ngoma yake.
Nimeangusha hapo, nimeangusha Bahanye out. Nitadili na Poze kiasi kwa sababu Poze pia naye wa okay. Do you think
Sa hawa ni ma-influencer ama ni ma socialites ama ni ma celebs,
hao ni my influencers? Okay. By they fall under all categories kwa sababu si ni ma celebrities pia.
but wana influence nini?
Tell me a brand yenye maybe Pose, you don't know. Pose ameshawahi kukua ati yes ndo brand ambassador.
Na nipoze nakumbuka kuna podcast alikuwa, when I was checking, alikuwa na advertise nini, betting. Kuna ni betting ama ni nini? Yeah, alikuwa anaulizwa, "Okay, what about this brand?" nini, akasema, "Sitaiongelea hapa, but yeah, true, I'm the one."
I'm working with it.
Yeah.
Okay.
Yeah, I think ni betting club ama nini. So do you still feel like influencers ndo wana shape our modern culture?
Yes.
Is it okay ama we need to address the same?
Of course it's not okay. Part of it is okay and part of it it's not. Kwa sababu at the end of the day hiyo content unajua iko hapo. Kuna watoto wako hizo ma TikTok manini. They are watching.
They will have to see that.
Yeah, they'll watch. Achana tena watoto wao, maybe hata watoto wao wamezoea. Unajua si umesema wanavaanga thong kwa maybe
Hey, mazee alivaa thong and it's like
ama maybe anavaanga kibet. Unajua maybe ni kismat.
so ukivaa thong, alisema anavaa akienda kunini, anavaa, alisema anavaa akienda kuperform State House. Yeah.
Serious.
Yeah, that's what he said. Alisema anavaa hiyo thong kwa sababu anaenda kuperform State House. Nitaweka hiyo video hapo hata wase waone.
So ni ya kismat.
Mazee, I feel like people are doing a lot of things zenye hazifai kuwa hivyo.
It's extra. Saizi ni extra kabisa. Then kuna hii
Ama wanajaribu kumaintain nini? Wanajaribu kumaintain authenticity.
authenticity.
Kwa sababu mtu anaona, if I don't clout chase, if I don't do this, sita trend, sitakuwa hapa juu.
Yeah, ndo nakwambia they have to be like, they have to stay relevant. That's the word. That's the word.
They're not staying relevant actually.
You stay relevant. Kwa sababu the ona he does that. Everyone is talking about it on the internet.
He's trending
It's trending. Then kidogo kidogo anaachilia ngoma.
and everybody is like, "Okay, wacha tuone."
Everybody's watching. Acha tuone alikuwa anafanya nini. Like ni relevance, yeah. So ndo
Oh, there is no bad publicity.
2025.
So unaonaje tukipatia brand yetu nani, Alicia Kanini atufanyie mambo? Yeah, kwa sababu yeah.
But by the way tuko na bana hapa chini, sijui kama mmeona. Na tuko na ingine hapa nyuma.
You see? See, publicity is publicity.
Ai.
Kama unawacha kuruka story, ni aje tupatie tu Alicia Kanini, ni aje, kwa sababu si akomboka.
Yeah. Mafans, mmeona tuko na nini hapa chini?
Okay. Oh, when
Let me tell you something. I believe that if I'm selling something, kama mimi niko na akili mzuri kabisa. If I'm selling something, I will not
Amesema kaa ako na akili mzuri kabisa. Yeah.
yeah, I will not go for her. Sisemi ati I don't appreciate what she does. Si anasikianga poa.
Director, I hope you will cut this part.
Z, I'm not saying that I appreciate what she does, but I'm selling something. Let's say asali, I'm selling honey. Hii honey yangu nataka isell kabisa, si ndio? Definitely I will go for the one with the most following. That will be my number one nikicheck, si ndio? Nione following yake iko aje, audience yake iko aje, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa na audience but
Uwe. It's irrelevant.
it's irrelevant.
Haitaenda na product yako.
Yeah, haitaenda na product yako.
As in the product that you're trying to sell, it's not relevant to what she's advocating for.
Ako na following, but yeah, what she's advocating for. Ama he. It doesn't have to be a she. Definitely not Alicia Kanini. It can be someone else. Haya, I'll go and check for that, sindio? Then I'll check the morals. Huyu anapostingi nini by the way, kwa sababu target audience yangu, of course when you're selling something you have a target audience. So target audience yangu ni hii rika, then huyu akienda advertise hii itakuwa aje? Ndio maana brands zingine zikipata story na skincare zinaendea kina Amber Ray. Unaona?
They don't just choose anyone to.
They don't just choose anyone.
But if you're saying that mwanaume anaweza advertise nini?
Skincare.
No, not skincare. Mwanaume anaweza advertise always.
And pads?
Mbona si advertise? Kwanza unajua we nikikuletea hapa always unaweza funga na panty.
No, kufunga si shida. The aspect that mwanaume ana advertise.
So actually there was an initiative ilikuwa inasema watu wa end period shame. Ifai kukuwa ati dem peke yake.
No, it's not a shame.
No, and I'm saying that see ati because you're a man, you're not supposed to be a ambassador, influencer wa always.
Okay, no, not talking about influencer ama ambassador ama nini. Nakumbuka kuna time King Kaka alikuwa na initiative ya kutembea paka Nakuru, from Nairobi to Nakuru for nini, for the girls. Alikuwa aki nini, pads. Alikuwa na advocate hiyo nini. That's not what I'm trying to say. What I'm trying to say is, is it okay mwanamume amejifunga nini, amejifunga saa pad, ana advertise pads? It's a simple answer. Come on, yes or no?
Of course not. Sasa ni kama tu utokee na
I remember back in 20, ilikuwa ni 20 what? I think 2020, 2015, 2016 there about. Eric Omondi alikuwa na advertise always. Yeah. Na alikuwa mpaka amedress.
Are you for real?
I will look for that video. Nitakuonesha hiyo video.
Unajua tulikuwa tunataka kumchagua. Si
Kwa nini, kwa MP?
president.
President ama MP?
Hajasimama, hajatangaza msimamo.
But I like what he's doing.
Yeah.
Anafanya kazi poa.
Yes.
Yeah. But okay, what I'm trying to point out is the extra mile that people are going to do some things.
It's not worthy.
Vitu, yeah, vitu kama hizo. Aki, we have female influencers who can do that. It's not a must to dress ka dem. We are not in school, high school tunafanya drama. Back then ilikuwa understandable, we are in a boys school na hii character inataka mdem, so you will act as a lady. Kuna time I think nilikuwa nimewekwa hiyo role nikakataa around in class 7 ama nini.
Kuact kama dem.
Yeah, nilikuwa nifai kuact kama nilifaa kuact kama teacher, na huyo teacher alikuwa mdem.
Mbona ulikataa?
I think best yangu fulani hapo anaitwa nani, Moses Makori, alichukua hiyo role. Yeah. Back in class 7 tulikuwa tuna prepare for no drama festivals.
Music festivals. Drama festival.
Yeah, I was a pro drama festival nini. Wow. Do you still okay, do you have any example of good influencers, wale wenye tunaweza sema enyewe huyu influencer anafaa kupewa brand deal kwa sababu anafanya clean sheet?
Auntie Kate.
Auntie Kate, who is Auntie Kate?
Kate actress.
Na anaitwa Auntie Kate.
Ako na foundation.
Amefika level ya auntie.
Let me tell you, ako na ati foundation inaitwa aje? Yeah, it's a like Auntie Kate Foundation.
Ndo ameiita hivyo.
Yeah.
Then mi nitastand na Phil basi.
Mzuri.
Acha nipatie Phil brand advertise. Yeah, see, it's a gender thing. Si kila mtu anasimama pande ya agenda yake.
I have a male influencer mwenye na admire.
Kama Njugush is hilarious.
Njugush. Yes.
But unajua inakuwaga subjective.
Kwanza Njugush ni celeb, ni actor, ni comedian.
I think scene ya Kenya ama the way nini ya Kenya imetushape, once you are something, you have to be everything.
Not really. Unajua, by the way, there is this
Eric Omondi can sing. Yeah.
hey, anaimba wapi?
Some ngoja nikufungulie TikTok yake uone. Eric Omondi can sing. Ameimba nyimbo mingi.
Hata Njugush can sing.
Si ndo nakwambia the way nini ya Kenya inatu shape, you have to be, when you are something, you have to be everything.
But si unaangalia place yenye do iko ama
Nimeona nani? Nimeona huyu pastor anaitwa nani, huyu Mbaluya anaitwa nani? DJ Shiti. Siku hizi anajiita pastor nani? Nimeona DJ Shiti akiwa kwa mangoma.
Shiti.
Yeah.
Mi najua Hamo, Prof Hamo. Prof Hamo can sing, by the way.
Exactly. Ndo nakwambia, yani imetuweka in a way, but si mbaya.
It's talent.
We've seen 50 Cent in movies.
Ni kuexplore talent.
So ni kitu poa, si ati ni kitu mbaya. Yeah. On the topic ya story ya Good influencers, kuna au ma critics, ma government critics. In fact, content zao hazitakuwa mbaya, si ndio? Lakini since they are criticizing the government or since they are questioning the decision making or they are standing for democracy or whatever they are doing, tunawaweka wapi? Are we putting them under influencers? Where are they being categorized?
Kama time ya bill ya, kama ile time ya finance bill.
Yeah.
It was through, by the way, kuna watu hata hawakuwahi soma hiyo finance bill, but kuna tu watu tu walikuanga tu wanakuja wana outline hiyo finance bill vile iko. Wanasema hii na hii wameongezea bei ya hii. Like hiyo definitely it's the good side.
Yeah, where are we categorizing them?
Si critics.
Tunaweka yes, see, they are criticizing the, yeah.
Oh, ni ma critics kweli. They are criticizing the government, but they
Tunaweka wapi? Are they still influencers? Ama ni mapeer educators ama? Yeah, go.
influencers.
Okay. Mi kuna kitu hainibambi, but I have nothing to do about it, or haitubambi but you just have nothing to do about it and you don't know how to control it. Ni history ya cancel culture. What is your take on that?
What is that?
Cancel culture ni kama si Bahanya amepost video yake ya kuvaa thong akienda kuperform State House. Then we decide ni aje tunamcancel umsee. So people go to his page and they start canceling him.
Wanamuunfollow.
Wanamunfollow, yeah. What do you think about that?
Siko fiti kabisa. Si hadi mimi nimeshai unfollow mtu.
No, now there is that culture
The minute I stop identifying with your cult, si hivyo.
kuna genge tu ya wasee wakikuamulia tunakukamia.
Kwanza unaona time ya finance bill, kama hausemi reject, tulikuwa tunaanguka kwa page yako tunakuunfollow.
Watakukamia. Yeah, nakumbuka Butita ali nini ali
Tulikuunfollow vibaya sana.
Butita alisuffer na hiyo time ya finance bill.
Yeah. By the way, juu alikuwa anafanya kazi na
I don't know. But unajua jina ya Butita unafaa kuita haraka tu hivyo Butita. Haufai kuslow.
Rada, ulikuwa umemiss kupiga show ama? Uko sawa? Okay.
Ona, angalia, kuna ma influencers wenyewe wanatumia social media.
Jina Butita ukisema polepole inakuwa Buti.
Exactly. Exactly. If you know, you know. Forget about Butita. Butita penye yuko
Director, please, it's not my fault. Msiende mtu unfollow.
Butita penye yuko anajiuma ulimi, anashindwa rada leo.
Kina ho?
Kumbe kuna watu Riyadh wanamtajataja. Okay. On the same point, kuna ma-influencer wenyewe, they are using social media to maybe contribute charity. Wanaenda mahosi, wanapata kuna msee ni mgonjwa, haezi raise amount. They put their awareness, wasee wana contribute, mtu anachangiwa, vitu kama hizo.
Okay. I think kuna there are those people who are doing it genuinely.
Okay.
Genuine. Hata unaweza pata msee wameenda children's home. They are yani wanasaidia hizo children's home without waweki vitu kwa mfuko. But kuna wale watu wenye tu wanataka the minute aid imeshaanza kukuja, aha, nyi mtatambua.
Yeah.
There was this video I watched on TikTok of a man abusing an old woman, an elderly woman, just because kuna guest amekuja and
That's bad.
wanasaidia. So wako zile za, we amka we mwanamke mjinga, amka usalimia watu. There's that video TikTok.
Seriously?
Yes.
That's bad.
So kuna watu they are not doing it out of kind heart.
They're doing it for the bag.
Ama they're doing it for the bag kwa sababu hakuna kitu ingine.
So tunaweza wa clarify under good influencers, kumbe pia down chini si watu wapoa.
Yeah.
Wow.
Kuna watu wanatafuta tu nini design ya kuomoka.
Okay. For that mean mejua Eriko akiwa one of the best. Hanifa unamweka wapi?
She came through time ya nini, time ya protest. Yeah, ali contribute na aka account up to every single cent.
Every single cent, yeah.
But wase baadaye walikuja wakamcancel. The cancel culture kama kawa.
Yes, ni kama huyu mwenzake, huyu mwingine alikuwa anaitwa nani, huyu alikuwa anaenda akipimanga barabara.
Nani?
Saizi si ako job.
Nani?
Huyu Mkisii.
Hey, the president of the people ndo unasema Mkisii. The president of the people ndo unamuita hivyo. Alikuwa ameregister paka party yake. Party yake ilikuwa inaitwa nini?
Na huyu mwingine Maxwell, anaitwa je Samuel?
By the way, nilikuwa na watch hii story on, ilikuwa ni KTN ama ni wapi? Umse just going to ODM saved his life.
Really?
Yeah, kwa sababu if hangeingia ODM kuchukua hiyo under the umbrella ya baba na nini, hiyo alikuwa anachukuliwa.
Na nani?
Alikuwa ashapewa paka intel, anaonyeshwa ni aje, wewe fanya hivi, enda vuka hata uende TZ ama wapi, kwa sababu kesho, yeah, paka chopa imewekwa ready, utaenda kutupwa Malindi na nini na nini. Yeah. I'll share with you that story uone.
So you're trying to say that Baba saved him?
Hiyo move, yeah, a lot. Sana. Tungekuwa tunaongea story nyingine, maybe angekuwa ametekwa ama angekuwa, achana na ile video ya yeye kukimbia ninio Nation Center na nini na nini. After that, when Gachagua was being impeached, your day, if he survived that day, yeye anafaa tu kushukuru Mungu. Hata yeye mwenyewe husema, yeye mwenyewe yuko on record akisema, me going to ODM ilikuwa ni for my own survival, bila hivyo ningededi. You see, Kenyans saa zingine you will stand with them. Sawa? But ikifika hiyo time sasa ya watu wa you've seen that even hapa nini, hapa hivi Riyadh. Hey, you can help guys, unaweza amua ni aje unasimama na watu, but ikifika time ya wewe sasa, utashangaa.
Utashtuka. Haya, kuna there's this nini, I don't know how you tumeshaiongelea, yes, but you see this men, this young men wanavaa kama wamama, then wanapiga show, wanachukua videos, TikToks, skits, and they now they are pretending like they are the mothers, how the mothers used to behave in kitambo. Have you seen that content?
Yeah.
How do you feel about that?
But it's for the skit, right? Si after hapo anavaa poa.
After hapo kwanza kuna mwingine anakuanga msmart, sijui jina yake.
Unaona? That's what I'm saying. That's exactly what I'm talking about. You see, like kamera ya nyumbani iko wapi? I need to understand.
Kuna huyu anaitangwa sijui si wa Cairo, sijui kama ni wa Cairo ama ni nani. Anafanyanga hizo maskiti hizo za ushago venye sasa like wanajaribu kuonyesha hivi ndo mothers wetu walikuwanga wakibehave.
The mothers walikuwa wanakaa.
Unauliza mama anasema nimetoka msichotelee maji. Unaona? Nimetoka mwambie watu nimeenda.
Ana act the way mothers wetu walikuwa wana behave tukiwa watoi na nini.
Yes. Mam, niweke wapi hii sufuria? Kuja uwekele juu ya kichwa.
Ana try ku, but I hope it's just for the skit.
It's just for the skit with that guy. But then
I get the acting part of it na, but also I'll give it 80-20 kwa sababu pia fanya content ya wanaume, achana na vitu zingine.
yeah. Sasa wanaume ni
Achana na vitu zingine kwa sababu pia nao
like when you see them dressed like men ama wametoka hivi kwa events, iko tu sawa kabisa. It's just for the
tukianza kuwa categorized tunaweka under Kinuthia ama it's just for the content.
it's just for the content. Yeah.
Yeah, if it's just for the content, then you know,
I think hata wengine wao watu wameoa.
who told, okay. For God so loved the world. Alinisave tu kutoa hiyo statement kwa sababu it was a bad one.
Ati who told me?
Hey, it was a okay. Now
Our marriage haiwa stop.
Kumake content.
Eh.
Marriage haiwezi wa stop kumake content they do.
Haiwezi wa stop, si ndio? Yeah.
Okay, what I'm trying to say is, is it now social media fixing our culture, or the culture imeshindwa kufix social media?
Mm-mm. I don't think so.
Yeah, influencers are the new role models. Influencers ndo the real, kwa sababu that mtoi mwenye anaangalia ana scroll scroll TikTok to look at the favorite celebrity or to look at the favorite influencer, to one extent or another atataka kubehave kama yeye. There are people who I know wanakunywa Monster just because wameona Khaligraph akikunywa Monster. Yeah.
OG.
Yeah, the OG should respect, must be respected. But nani alisema mdomo inafaa ikae straight? Mwas.
Talk of that, talk of that. Kama kuna watu walinibo time ya burial ya baba. May his soul rest in peace. There were these people imitating son wake. Wanaifanya kama content. Anaitangwa Joe Charlie by the Fidel.
Nani Junior?
Is it ni Junior?
Yeah.
Wana imitate
Yeah, vile anaongea.
vile anaongea.
But
Kwanza watu wakubwa wako na ma YouTube channels kubwa kubwa wanafanya hizo show kwa zile za the fuck is wrong with you?
sasa ndio hiyo tunaongelea tunasema they want to do anything for anything. Hawako ready kusema, "Ni aje mazee, this one is bad, siwezi fanya hivi, wacha nifanye a better content."
Yeah. Akotua si atapata likes. They're doing it for the likes.
Ushaona? Yeah, exactly. And then anything, hiyo time anything ungetag Raila, ilikuwa inaenda tu.
So wrong.
Anything you tag ninio Odinga's family, ilikuwa inaenda.
Hashtag.
So I think that brings me to the next point ya kusema, is it true that algorithm is our new religion? Kwa sababu guys are trying to follow the algorithms. Wewe uta upload YouTube kulingana na kile algorithm zinataka, kwa sababu itakuwa advice ni nini on your niche, ni nini ina trend sana. So you'll want to post on that topic.
Trending now.
Yeah. After you post on that topic, si ndo unaenda viral. So you will be, are you getting? You'll be doing what the algorithms, yeah.
What the algorithm wants you to do.
So you'll be worshiping algorithm in one way or another. Is it true that algorithm is the new religion?
It is.
But it's not supposed to be that way.
Unajua? How is it supposed to be? Watu wana create social.
Ni sisi
Yeah.
tunafaa ku influence the culture. It's not that the other way round. Do you know why I'm always afraid about AI? Huwa na feel tunaipatia more information, itafika time imeconsume a lot of information about human. It's all one thing, mtu asikudanganye. Either you're using ChatGPT or you're using the Copilot or Probox or Roblox or whatever you're using.
Roblox. Mi natumianga Roblox. Sio Probox. Roblox.
Nowadays even designers are design tena. Unafungua Photoshop, unaenda on AI, you just command the kind of poster unataka, kama kuna picha, upload, halas, that's it.
By the way, itachukua jobs nyingi.
Forget about taking the jobs. I'm worried itafika time it will understand the human vibaya, enye itakuwa na hiyo ability ya kucontrol. If saizi we are working with algorithms, tunaonesha ni aje hii ndo ina trend, we make content kuhusu hii. Yeah. It's controlling us in one way or another.
Yeah.
Then what if ifikie hiyo time wanajua vizuri, okay, mi hutumia Copilot, sindio? Wanajua tu Big Sharif time fulani fulani atakuwa amekaa chini, akifungua hivi Copilot kuna swali kadhaa atauliza. I like summaries on current affairs. So anajua tu vizuri ikifika 9 he will sit down, put his laptop on, anataka summary ya news. Itafika time enye I don't have to ask it, kwa sababu like, listen, when ChatGPT ikianza, Kuwa na story ya memory, haikuwa ina memorize anything. It's a question that you ask na ni hivyo.
Yeah. Na ni hivyo imeisha.
Saizi ChatGPT inaweza kuambia kile ulisema jana, you see?
Eh. Someone said that mtu anafaa hadi kuclear history.
Even if you clear the history na ulikuwa una chat nayo na umeingia na account yako.
Kwa sababu afadhali ChatGPT at this point. Unajua ChatGPT inakupeanga advice poa sana. Na ikusengenyi kwa watu.
There is a meme nilikuwa naona juzi, jamaa ameshika poison, akaiuliza, Is this good for consumption?" Ikasema yes. Then jamaa akameza, akadedi. Ikarudi hapo chini ikasema, "Oh no, you should not have used it." Our world under AI. Me, I have a feeling that itafika hiyo time, not today of course, but niko na feeling itafika hiyo time tutakuwa tumedetach to reality kabisa and we are going to lose our culture for that. I don't know if I'm making sense.
You are making sense.
Kwa sababu sioni vile, okay.
Ni ukweli unajua, like culture unajua ina dictate aje that when it's maybe you have an issue with family, mnakaa chini na family, you discuss the issue na sort. Saizi nikiwa na issue yoyote saizi niende tu ChatGPT niwashow mamangu ameniambia hivi na hivi na hivi, ama I have an issue with my friend hivi na hivi na hivi, itanipatia advice mpaka inaniambia know your worth.
Itakupatia advice.
Hey!
Ah.
ChatGPT mpaka itanikumbusha hapo my worth.
Okay.
Hey.
Ukombe ume nini? Umehitimu. You can do this.
Yeah. You can do this.
Yeah, acha kuji.
Hadi
Wow. Okay. If that is the biggest problem that we are having with the influencers, what are we going to do to correct or to come back to our culture or to put culture on the same nini point now?
Hakuna kitu yenye mtu anaweza fanya at this point. At this point ni you just have to like you have to know that this is right and this is wrong. Kwa sababu hakuna mtoto hapo. You can't go on kwa every page ukisemanga huyu msimfollow, achana na yako na tabia mbaya, huyu msimfollow.
See, I think that's why cancel culture is coming in. Okay, I get the point.
But hadi ukicancel, hadi no matter ukienda ucancel aje, kuna time Karen Nyamu amekasirisha watu sana, time zile compliments alikuwa na make kwa parliament. Watu si walienda wamemunfollow. Saizi si amerudi tena na following yake.
Exactly.
Yeah.
Actually, my point is we can't go on that way. Lazima tukuwe na regulations zenye at least people will stick to morality. Mazee watu wabaki kwa morality instead, okay, you're going to post some content, ni sawa, you are clout chasing, but put some pinch of morality in it.
Yes.
As in, remember, hii kitu inaenda kukaa online forever. Not unless you delete. No, na si kila
Hata ukidelete kwani si kuna inaitwa digital footprints ama si kuna vile?
na si, ndo nasema na si kila mtu ameset account yake in a way that if I die, delete my nini, my account.
Yeah, kuna vile mtu anaweza set hivyo.
Yeah. Moso Facebook ukidedi unaweza iseti ukidedi
Na watajua je umededi na utawaambia umededi. RIP.
hizo si rest in peace. See, they will be tagging your channel now. See, it's enough to notify them.
So itajua Meta itawaambia this person is dead, so I delete.
No, see, if they say rest in peace, so and so. See, that's enough to notify Meta that you're gone.
You've dead, you've dead, you've deaded.
Yeah. You've kufad. That's enough to notify them. But also, in this current time, see, information yako yote iko e-Citizen. See, nini, the certificate yako itakuwa tu processed na si itawekwa online. So hiyo si ni information tu itakuwa accessed rahisi. Meta will know that. Actually, khalas. I don't want to sound you are too mature.
I'm thinking about it from that angle.
Nani alikuambia you are too mature?
Yeah. See, that's what people will comment. Watu watakwambia you are too mature for this age na nini na nini.
Oh.
They will want me to swing with the, but no.
With what?
Haiwezi. There is no way nitafagilia content chafu kwa kuwa I am too mature, nafaa ku let it go. No. So
Yeah, kama content ni chafu ni chafu.
yeah. So I think there is a way. There is a way of doing that. If you know you're going to make content ambayo itakuwa iko na vitu kama hizo, si kuna buttons you can press.
Za?
Kama YouTube wanakuulizaga, is it age restriction? Restrict the age, eka age limit. Wacha watu wenye wako old enough to watch that content, wacha wa watch. I think there is some time Eriko alikuwaga na show fulani, ni NTV ama ni KTN. Ilikuwa ni housewife ama ilikuwa ni nini? Ai, nimesahau the name of the show. Ilikuwa The Housewives ama ilikuwa the nini? Alikuwa na, so people started complaining that nudity na nini na nini. But alikam, no.
Housewives of Kawangware?
There is a show alikuwaga nayo, ilikuwa ni NTV ama ni KTN. Is house material, sijui wife material, kitu kama hiyo. He was eliminating the ladies kulingana na values zao up to the appearance na nini na nini, to see who is going to be the wife material. Yeah.
Walikuwa wana host na Vera Sidika? Ama si
Ilikuwa ni Vera ama ni no, Vera was one of the contestants.
Ah.
Yeah, mpaka mademu wa TZ nakumbuka nani alikuwa in that. Nimesahau hiyo jina hiyo show. But what I'm trying to say is kwa situation kama hiyo, si we've had that na alicome up too clear akisema kuna nini, kuna different content for different age group. That's why hiyo kipindi ilikuwa inakuja late in the night, kwa sababu it was to be consumed by people who can watch that type of content. Yeah.
Okay.
As in each and every platform inafaa ikuwe na age restriction. See, we have YouTube for kids.
Kwa sababu ndo sasa ikikuwa una complain ati mtoto wako ameona ninio, alikuwa anafanya nini saa 6?
We ukipost mathong, hakikisha umepost mathong under age restriction ninio. We usipost tu mathong everywhere.
But hiyo story ya Mathongi imekubo.
Ni sawa.
Ui.
Naonea the coming generation huruma kwa sababu saa nini?
By the way, mtu follow, mbona mtu follow TikTok?
Naonea the coming generation huruma kwa sababu saa ni nini hawataona.
Nauliza wasee mbona watu follow?
Ati you say how to follow.
Guys, mbona mtu follow?
Have you seen the following over last week's video?
Yeah.
Ah, mazee, it was awesome. It was awesome, yani hata
Kuna mbio kwa sababu heri tukue na wale watu wenye wana get content yetu.
exactly, so that we can attract the right audience.
The right audience. When you have the right audience. Kwa sababu unaweza pata msi ako na following kubwa ajab.
Aina
Ajab, si ndio? But akiekelea video.
akiekelea video ni 10% ndo wamewatch.
Yeah.
But unajua saa with us it's vice versa. We have a smaller number of subscription but ma views ni, yeah.
Ma views ni wa.
Kwanza the last video yo iko na views zingine ajab. Ay. Yani nilikaa hivi nika, but it's okay. Let's have growth yenye ni organic, but ni watu wana understand content yenu kuliko mkuwe na 2 million ninio subscribers, 2 million whatevers, and they are not understanding your content.
Yeah.
Hawajui, okay, I say wanapost nini. Yeah, it's a podcast, yes, but inaongelea nini? Si nilikwambia ile story ya ule nilimwambia ni aje, kwani hujaona show? Akiniambia, by the way, show yenyu inaongelea nini? As in, you clearly get the picture that umse ajui hata, yeah.
Yeah, sure.
In fact hata hajawatch hiyo show. So alienda kusubscribe simply because anakujua ama akujui ama anataka kukunini, kukufurahisha, then kumbe hata consumption yake ya content iko zero.
Yeah. I have watch.
Why should we do that?
Yeah.
Yeah. Okay. To summarize up, tunaweza semaje?
Each platform inafaa kuwa na age restriction. We have good influencers, yes, we have bad influencers, yes, but I feel like kukiwa na restriction ya age kwa kila platform itakuwa ni better than, yeah.
Ni ukweli, by the way. Lakini mimi kuna hii platform moja. Hii labda niingie kama nimewekelewa bunduki kwa kichwa.
Gani?
X.
Na vile inalipa. People getting money on X, mazee. Watu wenye wako verified wanatengeza a lot of cash.
I don't have the willpower to endure that.
People are doing X full time. They're getting dollars, mazee. The blue, yeah, the blue, the KOT wamekufanyaje?
Kwanza Kenyans on Twitter, we. Hawajanifanya kitu, but si mi huona venye wanakuwa wewe. Unaweza kufanya mtu anakuwa.
Wanaweza kukamia. I think hata hao ndo walianzisha the cancelCulture. Yeah, huyu msee anakuaga hivi, huyu msee anakuwa, let's go for. But me, I think sahii niko na resilience ingine yenye you to get me to that level ya kuni intimidate na uko nyuma ya keyboard sijui ni nini, kwa sababu you don't know me.
Keyboard warriors.
Yeah, you don't know me, you don't know my background, hujui hata what I'm standing for, you don't know your values.
Naitwa keyboard warriors. By the way, what's your take on this cyber bully, cyber this law here, cyberbullying? What's your take on that?
Director, can I comment on that? Ni comment?
It's a safe space.
Crap. It's crap. Kwa sababu ni sawa, I don't want to go there. Watanikujia.
Tukiona Subaru tu imepaki hivi una
Watanikujia, nitaanza kusema one time. Na sitaki. I don't want to go there. It's not that I don't want to be political. No, I know my stance when it comes to politics. I know where I stand. I know who I vote and who I'm not voting. But also sitaki ifike hiyo time yenye naanza ku criticize mtu hawezi kuwa criticized. I don't know if this guy also anajisikiza huwa. Sijui kaa huwa anajisikiza. Does he even listen to himself speak? Kwa sababu mtu mwenye yuko normal na yuko sawa na anajisikiza akiongea, you don't say this today and you don't you nini tomorrow.
Deviate.
Exactly the opposite. You don't stand on the podium and saying, mazee, huyu msee alikuwa mtu poa, huyu msee amesimama na democracy, huyu msee mazee alikuwa mwalimu wangu wa siasa, huyu msee amekuwa this and this. Then the next day you stand on the same podium unasema watu walikuwa wanavaa sufuria kwa nini kwa streets wameenda. Like, seriously? Me, I am resting my case there.
No comments.
No comment.
Rest it there, rest it there because
Yo. So tumesema algorithm is the new religion. Tumesema influencers ndo wako at the best place ya kuturudisha at the real culture.
yeah, true.
Yeah. Na influencers ndo wako at the best place ya kutupoteza kwa sababu algorithm ndo imekuwa the new norm ya kufuata. So only if the influencers will decide, yo, tunapoteza morals, let's do this instead. Or tukuwe na more influencers wenye wako na the right moral, so that the more wana post, the more content yao itakuwa inakuwa more than the other influencers.
The other one.
Or platform zote zieke age restrictions. If you think your moral is not supposed to go to this extent, halas, isikuwe allowed.
And peleka content yako Telegram.
Yeah, peleka content yako penye inafaa kuwa consumed. Utapata mafans, si ati utakosa.
Kalisha kanini?
Unaweza pata sisi following yetu iko lower than huyo mwenye anapost hizo mavitu, si ndio? Yeah. Imekuwa amazing till we meet again. Hey, next week tuko na nani? Tuko na DJ Free Guy. Masalama.
Salama, salama.